بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون, naendelea darsa yetu katika kitabu sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, na bado tunaangalia katika mambo ya zaka na tuko katika sadaka, sadaka ya tatawwu tunasoma tangu juzi, na leo tunaangalia katika kauli yake Sheikh aliposema qauluhu wa hiya ala alqaribi sadaqatun wasila, nayo hiyo sadaka ya hata hiyo ya sunna unapotoa ukimpa mtu wako wa karibu, yani jamaa yako, basi inapatikana ndani yake sadaka na sila na kuunga undugu ndani yake. Kwa hiyo unapata mambo mawili yuhsal ma'an, mambo mawili yanapatikana kwa pamoja. Ukimpa sadaka mtu wa karibu, basi inakuwa ni sadaqatun wasila, yani sadaka unakuwa umetoa na tayari umepata kuunga undugu pale pale. Wala siyama maa aladawati, na hasa hasa kama pamoja na uadui, kama ilikuwa mna ugomvi kidogo wewe na ndugu yako, ukatoa mpa sadaka alafu na yeye ni ndugu, basi unapata zaidi sila. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, tasil man qata'aka, yani umuunge yule ambaye aliyekukata, yani ndugu yako kakukata, basi wewe unatakiwa umuunge. Thumma aljari, kisha jirani. Inakuwa bora zaidi. Liqaulihi taala, kwa kauli yake taala aliposema, waljari dhil qurba waljari aljunubi, na jirani alikuwa karibu na jirani alikuwa mbali. Waman ishtaddat hajatuhu, na yule ambaye vile vile ilikuwa shida yake ni kuja yake ikawa kubwa zaidi, pia ndo anastahili kupewa mwanzo. Liqaulihi taala, kwa kauli yake Allah taala aliposema, au miskinan dha mataraba, au maskini alikuwa na shida kabisa. Kwa hiyo hawa watastahiki kupewa zaka. Kwa kwanza tumemsoma nani? Karibun, ni sadaka ukiitoa kwa mtu wa karibu, ni jamii yako wa karibu, basi inakuwa ni sadaka na sila. Na hasa tukasema ikiwa kuna uadao uadui kati yenu, kwa kauli yake Mtume aliposema tasilu man kata'aka, kama yeye anakukata maana yake hakuungi. Halafu jirani kwa kauli yake Allah waljali dhil qurba waljali junubi, na pia waman ishtadda hajatuhu, na yule ambaye shida yake itakuwa kubwa, kama alivyosema ni kaulihi taala, kwa kauli yake Allah taala aliposema au miskina dha mataraba, au maskini mwenye shida mwenye tabu. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi Al-Badri hafidhahullah taala, anasema yadullu lidhalika, inajulisha haya tulielezea hapo, hadisu Zainab, hadithi ya Zainab mraatu Abdullah ibn Mas'udi, mwanamke wa Abdullah ibn Mas'ud, yani mkewe. Innaha, hakika yake huyu Zainab, saalat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiya wa mraatun min al-ansari, yeye na mwanamke mmoja katika wanawake wa Kiansari, ani sadaka, kuhusu sadaka, ala azwajihima, juu ya waume zao, yani wape wanaume zao, wa aitami fi hijrihima, na mayatima ambao walikuwa katika uangalizi wao vyumbani mwao wanao, maana yake. Faqala sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza hivyo, lahuma, kuwaambia hawa wawili, Zainabu na huyo mwanamke katika al-Ansari. Zainabu ni mke wa Abdullah ibn Mas'ud rahimahu radiyallahu anhuma. Anasema lahuma ajrani, watapata wao malipo mawili, aliwaambia ajru alqaraba wa ajru sadaqa, watapata malipo ya kwamba ni jamaa kwanza katoa kumpa jamaa, na malipo mara ya pili watapata kwamba ni sadaka, kwamba ni sadaka, malipo ya sadaka watapata, pia watapata na malipo ya ujamaa, kwamba kaunga ujamaa pale. Kwa hiyo malipo watapata mara mbili. Hadithi rawahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika rakamu 1466 wa Muslim na Imam Muslim katika rakamu 2318. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna sadaqa ala almiskini sadaqa, Hakika sadaka juu ya maskini, yani unapompa mtu maskini inakuwa ni sadaka. Wa ala dhil rahmi, na ukitoa sadaka kumpa mtu ambaye ulikuwa na undugu naye inakuwa ithnatani, inakuwa ni mara mbili. Sadaqatun wasila, inakuwa sadaka na kuunga undugu, kwa hiyo unapata malipo mara mbili. Hadithi hii rawahu An-Nasai, amesimulia Imam An-Nasai katika rakamu 2582. Wa ghairuhu, na wengine wasiokuwa yeye, an Salman, kutoka kwa Salman ibn Amir radhiallahu anhu, mtoto wa Amir, Allah mwenye radhi. Wa fi sanadihi maqal, lakini katika sanadi yake kuna maneno maneno amesema, lakini yashhadu lahu alhadith, inaitolea ushahidi hii hadithi alladhi ambayo ipo fi sahihaini, ipo katika sahihi mbili, sahihi ya Bukhari na sahihi ya Muslim, kabla hu, ambayo ipo kabla hadithi hii. Yani inatolea ushahidi hii kwamba ile jambo ni sahihi la kwamba sadaka ukiitoa kwa mtu wa karibu basi inakuwa sadaka na sila, inakuwa unapata majibu malipo ya sadaka na unapata malipo ya kuunga undugu. Wayadullu lifadli silati maa aladawa, na kinachojulisha fadhila za kuunga undugu pamoja na uadui, hadithu Abi Huraira, inajulisha hayo hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu, ambayo anna rajula, anasema hakika mtu mmoja, qala, alisema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, wewe, inna li qaraba, hakika mimi nina ndugu, yani jamaa yangu wa karibu, asiluhum, ndugu jamaa zangu wa karibu, asiluhum, mimi nawaunga wao, waqtauni, na wao mimi wananikata, hawaniungi, wa ahsanu ilaihim, na mimi nawafanyia ihsani wao, wayasuuna ilayya, na mimi wao wananifanyia uovu, wananifanyia ubaya. Wa ahlimu anhum, na mimi nawafanyia upole wao, wajhaluna alayya, na wao mimi wananifanyia ujinga. Faqal, akasema Mtume SAW sallam, la in kunta kama qulta, ikiwa kama hivyo ulivyosema ndo hivyo, fakaannama tusifuhum almalla, basi kama kwamba wewe unawapa wao kaa la moto. Wala yazalu ma'aka min Allahi dhahir, na wala hatoacha kuwa pamoja na wewe kutoka kwa Allah msaidizi, alaihim, juu yao, anakusaidia juu yao, ma dumta kadhalika, muda utakapokuwa wewe upo katika hali kama hiyo unayosema kwamba unawaunga wao, wanakukata, unawafanyia ihsani wao, wanakufanyia uovu. Basi ikiwa kama unavyosema hivyo, basi wewe kama unapa kaa la moto, na wewe huachi kuwa na hifadhi kutoka kwa Allah, malaika anakuwa pamoja na wewe. Hadithi hii rawahu Muslim, amesimulia Imam Muslim katika rakamu 6525. Waman aula nnas, wa min aula nnasi, na yule ambaye alikuwa aula nnasi bisadaqatin, na yule ambaye anastahili zaidi katika watu kupewa sadaka, jari, jirani, almuhtaji, ambaye ni muhtaji, alladhi bayyana nabii sallallahu alaihi wasallam ahamiyati haqihi, ambaye amebainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam jirani huyo umuhimu wa haki yake, biqaulihi, kwa kauli yake aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma zala Jibril yusini anil jari, hakuacha kuwa Jibril ananihusia mimi kuhusu jirani, hata dhanantu, mpaka nikadhani, annahu sayuwarithuhu, kwamba hakika yake huyu Jibril atamrithisha huyu jirani, atasema na jirani naye anastahili kukurithi madamu jirani yako. Yani kwa zile alivyokuwa anamuhusia sana kumfanyia ihsan jirani, basi mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akafikiria hivyo labda. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika rakamu 614. Wa Muslim, na Imam Muslim katika rakamu 6685. Ana Aisha, kutoka kwa Aisha radhiallahu anha. Wa mithluhu, na mfano hadithi hiyo, an Ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, ambayo rawahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika rakamu 6015. Wa Muslim, na Muslim katika 6687. Hadha, hii ndo hali ya sadaka ukiitoa kwa watu wa karibu. Ndo akasema hapo mwanzo, wahiya, nayo hiyo sadaka hiyo, ala qaribi, juu ya mtu wako wa karibu, jamaa yako, inakuwa sadaqatun wasila, ni sadaka na kuunga undugu. Kwa hiyo unapata malipo mara mbili. Wala siyama ma'al adawa, na hasa hasa panapokuwa kati yako pana uadui kati yako na wewe, unafanya wema hakufanyii wema. Kwa hiyo ukimpa sadaka inakuwa ndio umezaidi umefanya sadaka na kuunga undugu, na umetengeneza picha nzuri ya kuleta pamoja sana, kuungana maana yake pale.
Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tusalli man qata'aka, yani utamuunga yule ambaye alikukata. Kwa hiyo hii inaonesha wazi umuhimu wa jirani au ndugu kumsaidia ndugu, sio jirani huyu, kumsaidia ndugu, yani kumtanguliza ndugu katika kumsaidia kama yeye ni muhitaji kuliko mtu ambaye aljinabi alikuwa mbali, ambaye si muhitaji kama huyu ndugu yako. Ila kama atakuwa yule mtu ajnabi muhitaji kuliko ndugu yako, basi utakuwa mtangulize yule mtu alikuwa janibi, alikuwa mbali na wewe, kwa sababu yeye ndio muhitaji zaidi kuliko ndugu yako. Lakini ndugu anakuwa nafasi ya kwanza na inakuwa na malipo yake mara mbili, yani ya silatun wa sadaqa, sadaqa wal sila. Na kama alivyosema mwenye Allah, waljari dhil qurba, yani jirani vile vile anastahiki. Kama alivyosema Allah, waljari dhil qurba, jirani alikuwa na ukaribu na wewe, waljari aljunubi, na jirani ambaye yuko mbali na wewe. Wa man ishtadda hajatuhu, na yule ambaye haja yake itakuwa kubwa zaidi. Nayo kwa kauli yake Allah Taala aliposema, au miskina dha matraba, au maskini ambaye mwenye tabu na shida, huyu atastahiki kupewa zaidi, kuna atatanguliza kupewa kuliko mwingine yeyote. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Hadhihi durusu zinakufikieni kwenu mara kwa mara, hasa katika njia ya YouTube. Haziwezi kuingia katika WhatsApp kwa sababu kwa hiyo ndio maana watu hutumia linki hiyo ndio wakaangalia kule, lakini bila safi shadid watu wengi hawashughuliki. Hata ukiwatumia linki wataingia kule wakati michezo, vichekesho hapo. Alhamdulillah. Allahu almusta'an wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.